Shosti Tusemezane.
Naombeni jamani, tuongee na wadada ambao red flag mnazionaga na mnaambiwa na unazijua na bado umeng'ang'ana. Kwa nini? Yani you are dating this particular person, anakwambia kabisa, mama, mi mambo ya familia saizi sidhani. Unabeba mimba, una date na this particular person, anakwambia yani mimi ninavyojiona, yani mimi sidhani kama naoa. Unaweka moyo, unahisi atabadilika. Kuna red flags nyingi. Mtu a very very simple red flag. Mi kuna mtu, kuna siku tunaongea naye tu akaniambia, yani unajua mimi kupata mtoto saizi mimi natakiwa nipate mtoto na mwanamke anayejielewa ambaye anaweza kumhudumia mtoto. Na wewe ndo mwanamke unayejielewa na unaweza kuhudumia mtoto na unambebea mimba na anakuacha naye. Kuweni makini kwenye kusikiliza. Here neno kwa neno, then jipe muda wa kutafakari, then jipe muda wa kufanya maamuzi. Neno kwa neno, watu wote tunasemaga ukweli wetu, aidha kwenye story, aidha wengine wakiwa wamelewa, aidha wengine wakiwa na furaha, aidha wengine wakiwa kwenye bad moods, akiwa na hasira, lakini kila mtu ana namna ya kusema ukweli wake, na ni namna pekee ya kujua ukweli wa mtu ni wewe kumsikiliza. Msikilize, sikiliza mazungumzo unaongea, sikiliza mkiwa pamoja, sikiliza anavyoongea kuhusu watu wengine, sikiliza comments zake kuhusu mambo ya kijamii, sikiliza anavyoongea kuhusu watu kupigana, sikiliza watu wanavyoongea kuhusu wivu wa mapenzi. Listen to him, sikiliza vizuri kabisa, wasikilize, then through listening, ambao ndo wanaume wengi wanapenda wanawake wanaosikiliza. You get it? Unajua kabisa niweke mayai yangu hapa kwenye huu mkoba au ninyanyue mayai yangu niweke sehemu nyingine. I mean it. Kwa sababu most of the women tunakuwa frustrated huku mbele kutokana na mtu ambaye alishatuambia kila kitu, tukaziba masikio. My dear, hayo masikio yazibue, kwa sababu being a single parent, being divorced, being cheated, sometimes tunaona dalili na tunaona kwamba atabadilika. Sikiliza.